Sisi tumejiandaa vizuri kwa sababu tumekuja hapa kupambana na Yanga, ni timu yetu najua. Baadhi ya wachezaji wetu ni mashabiki wa Yanga. Manake kuna wenye tunafuatiliaga mechi za Yanga. Tunajua ni timu kubwa na tumejiandaa vizuri kwa kukabiliana nayo.
Maswali kama yapo kuhusiana na mchezo wenyewe.
Naitwa Daniel Cheto kutoka TBC. Amesema hapo, amenishtua kidogo kwamba kuna baadhi ya wachezaji ni kama wanashabikia Yanga. Sasa itakuwaje mnakwenda kucheza na kama wapinzani wenu, itakuwaje?
Kweli kuna wachezaji ambao wanashabikia Yanga, kuna wengine wanashabikia Simba vile vile. Unisikia kaka? Kwa hiyo uwanjani hapatakuwa ushabiki. Sababu sisi kuna wenyewe viongozi wametuahidi kuweza kushinda. Sasa utaweka ushabiki mbele kuliko maslahi. Maana ushabiki uko nyuma, tutapambana tuweze kufunga inshallah.
Swali lingine? Swali lingine?
Tofauti. Yanga ipo juu sana kuliko sisi. Lakini mpira wote uko mdomoni, miguu ndio inacheza. Uwanjani mambo mengine. Tutajitahidi, tumejiandaa vizuri na tutajitahidi kupambana. Mimi na imani Mungu anajua kitakachotokea. Kama tutashinda Mungu anajua, kama tutashindwa anajua pia. Lakini sisi ni kutia nguvu tu tuone kama tunaweza tukashinda, lakini matokeo Mungu tayari anayajua. Tusubiri kesho inshallah.
Swali moja la mwisho. Aika.
Ukiangalia msimu huu Yanga ipo vizuri, katikati, nyuma ipo vizuri. Tofauti na mwaka jana ilikuwa vizuri sana maeneo yote, ila sasa hivi upande wa ushambuliaji haiko vizuri sana kama mwaka jana. Ndio. Kukabiliana nao sisi tumejiandaa kama wachezaji, na unajua ni kiasi gani mchezaji mdogo akikutana na mtu wa kumshinda anajipanga juu ya kumkabili vizuri. Ndio.
Coach, asante.